Wahenga walinena kwamba fuata nyuki ule asali, lakini pia wakasema asali ni tamu kuliko sukari. Sasa hapa ikanitafakarisha, je, wahenga waliojua utamu wa sukari kweli? Hili likanifanya nikae chini na kufanya utafiti wangu binafsi. Katika utafiti wangu nikabaini kwamba walikuwa na maana kuliko tunavyodhani, kwamba utamu wa sukari una madhara mwilini na utamu wa asali una faida mwilini, kwani ni tiba tena inayokabiliana na maradhi mbalimbali mwilini. Hapa ikatufanya nijifunze kupitia mradi wa ufugaji wa nyuki unaotekelezwa na shirika lisilo la kiserikali la Lebault's Kids Foundation katika shamba la kilimo hai BKF linalopatikana Ifunda, kama makala ya sehemu ya kwanza inavyoeleza. Ulinaji wa asali ni sehemu ya michakato ya kuitengeneza asali. Baada ya bidhaa hiyo kuvunwa, huhitajika kuchakatwa na kuhifadhiwa kabla ya kwenda sokoni. Stanley Agustino anasema katika uvunaji wa asali ili kuipata ikiwa na uasili wake, yani organic, wao hawatumii vifaa vya kupuliza moshi, yani bee smoker machine, kwani matumizi ya moshi yanaharibu uasili wa asali.
Tunatumia kitambaa cha pamba kinachoroesha maji ya baridi. Kwa hiyo uchukua maji ya baridi katika bomba, maji masafi, tunatumia taulo au kitambaa cha pamba kizito kuroweka maji ya baridi, na ndipo tunaanza zoezi letu la ulinaji.
Ili kupata asali yenye rangi moja, Stanley anasema wakati wa uvunaji wanatenganisha masega mapya na yaliyokaa muda mrefu kwenye mzinga kwa sababu huwa yana rangi tofauti.
Ulinaji wetu ni kwamba hatuchanganyi masega, hutumia masega meupe katika ndoo yake, masega meusi katika ndoo yake. Lengo kuu kupata kara za rangi ya asali ili kumvutia mlaji. Tunajua rangi za asali zinatokana na udongo wa sehemu husika. Mti uliopandwa katika msitu, kama udongo ule una madini tofauti tofauti, na kwamba utakuta rangi za asali zinakuwa tofauti. Ndio maana ukienda upande wa Kiwere utakuta asali nyingi ni nyeupe kutokana na ardhi ya sehemu ile, jinsi madini yaliyopo katika sehemu ile ni kwamba yanaenda kutengeneza maua na nyuki akitengeneza anapata asali nyeupe kabisa kama karatasi.
Baada ya asali kutolewa shambani ili kuendelea kuwa katika hali ya uasili, yani organic, hupelekwa katika chumba maalum cha uchakataji wa asali ambapo kuna taratibu zake kama zinavyoelezwa na Stanley hapa.
Kwa hiyo sasa baada ya kuvuna asali yetu na kuileta kiwandani kwetu hapa, tunapitisha katika chumba kinachoitwa processing room. Ni chumba maalum cha kuhifadhia asali yetu na ndicho tunachofanya ufungashaji wa asali zetu katika chumba hiki. Chumba hiki ni kwamba kina taratibu mbalimbali. Kwanza, huruhusiwi mtu kuingia bila kuwa ni msafi, umenawa mikono yako kwa sabuni ya kipande, ndipo unaporuhusiwa. Unatakiwa kutoa viatu kuingia kwenye processing room. Lengo kuu ni kutoingiza bakteria katika chumba chetu cha ufungashaji wa asali zetu.
Nyuki ana maajabu yake. Anatumia zaidi ya kiambata kimoja kutengeneza asali, na viambata hivyo huhitajika kuwa katika viwango vinavyowiana kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Hapa Stanley anatueleza kwamba ipo mashine ya kupima kiwango cha viambata hivyo.
Kwamba tunakwenda katika mashine yetu inaitwa digital refractometer. Digital refractometer ni kwamba ni chombo kinachotumika kupima ubora wa asali, kujua kiwango gani nyuki ametumia cha maji katika masega yake. Kwa hiyo chombo hiki unavyoweka asali yako hapa kitakuonesha ya kwamba je, maji yaliyotumika ni asilimia ngapi. Kama maji yanakuwa chini ya asilimia 16 ni kwamba hayo asali ni feki, moja kwa moja ni feki, kwamba binadamu aliyekuwa amehifadhi aidha hakufunika asali yake, unyevu wa hewa ukaingia. Lakini kama unakuwa umefunga asali yako vizuri toka ulinaji mpaka ukamwaji, ina maana kwamba hali ile ya moisture content haitaongezeka, unyevu hautaongezeka katika asali yako, hivyo utapata asilimia 18 na kuendelea. Ni kiwango ambacho kinakubalika katika ufungashaji wa asali. Vile vile mashine yetu ya digital inapima kiwango cha sukari ambayo nyuki anaitumia. Nyuki anatengeneza sukari za aina mbili ambayo ni fructose na glucose. Kwa hiyo sukari hizi hutokana kwa miti, mimea inayotambaa na mimea miti mikubwa. Kwa hiyo ina maana kwamba ndio maana wanasema mgonjwa wa kisukari anaruhusiwa kutumia asali kama kinywaji, katika kinywaji cha chai au uji, kwa sababu haina madhara ya kuweza kuongeza sukari katika mwili wake, kwa sababu haina uwezo wa kufyonza sukari kuingia kwenye mishipa ya damu. Kwa hiyo asali hii inatumika sana kwa wagonjwa wa kisukari, wagonjwa mbalimbali, kwa sababu haina madhara asali hii unavyoitumia.
Mchakato wa ufungashaji wa asali, yani packaging, kwa ajili ya kupelekwa sokoni nao huhitaji umakini mkubwa sana, kwani kukosea kidogo kunaweza kukaifanya asali ikapoteza sifa ya kuwa asili iliyozalishwa katika namna ya kilimo hai.
Kwa hiyo baada ya kuipima kujua maji yametumika asilimia ngapi, sukari imetumika asilimia ngapi, ukiona ni sahihi ndipo unapoingiza katika kifungashio chako.
Kwa hiyo utaifunga katika kifungashio chako kisafi. Kifungashio hiki kinaoshwa kwa maji ya moto na upukutwa na kitambaa cha pamba. Kwa hiyo muoshaji lazima awe amevaa gloves kwa ajili ya kulinda usalama wa kucha zake, na awe amekata kucha zake zisiwe ndefu, avae gloves, unaona, aoshe chupa yake ikauke kabisa, na ndipo anapoingia katika chumba cha processing room kwa ajili ya kufungasha.
Ufungashaji wa asali ya asili, yani organic honey, huenda mbali zaidi kwa kuzingatia afya ya mfungashaji. Inatakiwa kuwa timamu kwa asilimia zote 100. Stanley anasema mtu mwenye viashiria vya maradhi hatakiwi kuingia katika chumba cha uchakataji wa asali.
Unavyoanza kufunga asali hii, kwanza ili uweze kufunga asali fasaha na ukawalisha watu, lazima uzingatie ubora hasa hasa wa usafi. Hivyo tunaangalia usafi wetu wa mwili. Vile vile mtu ambaye anafungasha asali lazima apime afya ya mwili wake angalau mara tatu, awe na cheti cha upimaji wa afya kwa daktari kutoka hospitali ya serikali, lengo la kwamba asiwe na magonjwa ambukizi kama TB, HIV na magonjwa mengine ambayo ambukizi ambayo anaweza akajikata akafungasha asali na kaua watu. Kwa hiyo tunamlinda mlaji wetu wa kilimo hai anayetumia mazao yetu. Kwa hiyo tunapima afya mara kwa mara kuangalia ili kile kinachokishika ni chakula. Kwa hiyo lazima tukitengeneze vizuri.
Ikiwa sokoni asali ya aina hii nako inapaswa kuhifadhiwa kwa umakini mkubwa sana. Hapa Stanley anasema isipohifadhiwa kwa umakini inaweza kupoteza sifa ya kuwa organic.
Sasa tunachoenda kuangalia yule mtu anayekwenda kule kuuza hii asali yetu, kama tunapeleka hotelini au dukani, atawezeje kuitunza asali hii ikabaki katika hali ya organic pasipo kuharibika? Kwa hiyo tunamshauri kuhifadhi katika joto lisilozidi sentigredi 35. Lazima ahakikishe anahifadhi katika joto lisilozidi sentigredi 35 ili kutoua madini yaliyopo katika asali hii. Kwa hiyo tunampa elimu na tunampa fomu maalum kwa ajili ya kuangalia kama kuna kasoro imetokea. Na endapo kama kasoro imetokea, kuna fomu maalum ya madodoso ambayo tunampatia mteja wetu wa Ihemiane anayechukua bidhaa zetu, kwamba atuambie kuna kitu gani amekiona. Ulipofungasha asali, je, umekuta kuna particle yoyote? Umekuta kuna nywele? Umekuta kuna nini? Umekuta kuna kasoro yote katika asali yetu ya kiwanda chetu cha Ihemiane? Kwa hiyo yule ataandika meneja wa hoteli kwamba asali yenu ina kasoro fulani. Hivyo tunaiondosha katika banchi namba 1 au banchi namba 2 iliyokuja, tutairudisha haraka kiwandani kuifanyia marekebisho. Lakini kitu hicho hatujawahi kutana nacho katika kiwanda chetu cha Ihemiane.
Umewahi kuwaza kwamba usafirishaji wa asali hii ya asili unaweza kuwa sababu ya kupoteza uasili wake? Stanley anasema ikiwa asali hii itasafirishwa kwa chombo cha moto kinachotoa moshi, basi kuna nafasi kubwa ya moshi huo kuiharibu asali hiyo.
Na vile vile tunaangalia usafiri. Asali hii tunavyoiuza katika gramu hii unavyoiona, tunauza bei kubwa kidogo kulingana na usafiri tunaotumia. Asali hii haiwezi kutembea kwa gari yenye moshi, inatoa moshi exhaust yake. Kwa hiyo inaweza kubebwa kwa V8 au kwa Alphard. Kwa hiyo tunatumia gari ambazo zinatumia mafuta mengi, na vile vile ni kwamba ni gari ya kifahari ndio inapakia asali yetu kupeleka hoteli kwa sababu ya kulinda yule mlaji. Kutokana kwamba unaweza kuwa umeizalisha inavyoenda na pikipiki inatoa moshi au gari inatoa moshi, inaweza ikapenya na ikachafua asali yetu ikawa sio organic.
Ama hakika yaliyopo katika mradi huu yanatupatia funzo kubwa sana kwenye kuzilinda afya zetu kupitia chakula. Somo hili la leo linanifanya niungane moja kwa moja na wahenga waliosema asali ni tamu kuliko sukari, kwa maana utamu wa asali una tiba ndani yake. Leo wacha niishie hapa, lakini mwisho wa makala hii ndo mwanzo wa makala nyingine. Endelea kuwa nasi na usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram kwa jina la Shamba FM Radio. Makala hii imeandaliwa kwa ushirika wa Shadrack Kijanga, Shadrack Efrem na Ibrahim Kitangala na kusimuliwa nami Shadrack Kijanga. Shamba FM.